Masanja Television, we do gospel.
Okay, mtazamaji wa Masanja TV, bado tunaendelea, tuko hapa ambapo kikao kimefanyika cha waziri wa tamaduni, sanaa na michezo Harrison Mwakyembe pamoja na wasanii na tamaduni mbalimbali zote zilikuwepo hapa, wasanii mbalimbali, waigizaji, waimbaji wa nyimbo za Injili nini, lakini pia pembeni yangu niko naye Dokii, Mama Dokii. Habari ya kwako?
Kabisa barabara.
Ni njema, nafurahi kuona.
Asante.
Aha, vipi siku ya leo umeionaje kuhusiana na serikali kuitisha kikao kama hichi na wasanii?
Nimeipokea kama ambavyo ipo na nimeiona kama ambavyo ipo, ila nitakuwa na furaha zaidi endapo yaliyozungumzwa ndani yatatendewa kazi, no?
Yeah, nilikuwa nakuona ukiwa unapiga vigeregere ukiwa pale ndani unafurahia sana pale ambapo Waziri Harrison Mwakyembe aliposema kuwa wasanii wote kwa sasa wanapoenda ku perform wanatakiwa wa perform walipwe. Ulifurahi sana. Kwa nini ulifurahi?
Nifurahi zaidi pale aliposema kwamba kila song, masong za maartist ikipigwa kwa radio station waweze kuwa wanalipwa. Yes, nimefurahi kwa sababu hilo ni pato lingine limeongezeka, ambapo haki hiyo maartist wamesafa kitambo jo. Wamesafa kitambo kwa kutaka hiyo haki, lakini ilikuwa ni ngumu kupatikanika kwa sababu tushazoelewa kuambiwa hivi, tutafanya hivi, tutatekeleza hivi, itakuwa hivi, mtalipwa, afu then hatulipwi. Kwa hiyo kama itatekelezeka, yes, nitafurahi zaidi.
Wewe unavyodhani kuna uwezekano wa wasanii kulipwa na vyombo vya habari kwa hapa Tanzania?
Najua it's very hard, it's not easy kama vile ambavyo watu wana think, au sijui waziri amelitazama kwa mtazamo gani, ila najua kama serikali yote itaamia, hasa kwa unajua sauti ya baba mkubwa ikisema ile, yule akisema su hey, mare
Akisema su.
su mare hey.
Yeah.
Yes, sasa baba hapa ongee sawa, lakini pia mimi nilikuwa na Mheshimiwa Rais. Unajua Mwakyembe anaweza kana nataka napigania hiyo kitu hivi na hivi na hivi na hivi, lakini kuna watu wengine wanamkwamisha kwa sababu unajua hapo hapo kwenye board au hapo hapo kuna baadhi ya watu pia unajua ni mamluki, unajua eh? Unaweza kuwa wanapanga hivi afu watu wanapeleka habari hivi kutoka hapa na wale media wanajipanga hivi wanajipanga hivi, so mambo yanakuwa ni mvurugano kati ya mvurugano. Lakini endapo Mwakyembe na hii bodi yake nzima wakisimama imara kabisa bila rongorongo yoyote, na mkuu akikazia, mkuu baba mheshimiwa mpendwa wetu Rais Mr. Prezo President John Pombe Joseph Magufuli akisema su, hii itawezekana, lakini otherwise I don't think so.
Yote yake yote ya kwake. Itawezekana. Na kuhusiana na wasanii ama wanamuziki kupewa nafasi ya kupiga mziki mpaka saa 8 za usiku, wala kwako umelichukuliaje hilo?
Tena hata mimi naona saa 8 usiku still ni bado ndogo, ongeka mpaka saa 10.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua watu wengine, unajua watu wengi sana wamezoea kwenda club kuanzia saa 7, saa 6 wanajiandaa, saa 7 wanaenda. Sasa mtu anapokuja kwako anatoka saa 6 anakuja pale mpaka kwako saa 7, afu lisali moja mmefunga. But I thank kwa hii hata walipopambania, kwa sababu ilikuwa mwisho saa 6, at least muongezewa masaa 2, lakini ingekuwa mwisho saa 10, kwa sababu ukifanya vile kipato kinaongezeka. Kipato kinaongezeka kwanza kwa msanii, kipato kinaongezeka pia hata kwa yule mfanyabiashara wa vinywaji pamoja na chakula. Hiyo pesa ijue inasambaa, watu wanalipwa vizuri mishahara. Pato linaongezeka pia hata kwa taifa, kwa sababu yule mtu analipa kodi. Hiyo pia kipato kinaongezeka. Na pia furaha pia inaongezeka kwa mwananchi. Unajua mwananchi akipata, unajua muziki baharini inatoa stress eh? Yes. Na pia muziki sometimes inatoa mafundisho, is entertainment na pia ni education eh? Kwa hiyo sasa mwananchi wako akienda pale ako happy, amepata education kwa kupitia njia ya music, ameingiza siku ya kuishi kuwa happy na mpenzi wake na yeye mwenyewe. Pia ni furaha na ni amani, peace katika nchi. Yes.
Wewe unaendaga club?
Yes.
Unaenda? Kwa umefurahia hii swala?
Kwa nini sifurahi? Kwa sababu licha tu kwamba siendagi club, mimi ni msanii. Kwa hiyo na mimi napenda hata siku nikienda kufanya performance watu waje kwa watu mob. Unapokata pale saa 6 mtu ndo anaenda kujiandaa kwake. Kwake natoka, wewe ndio unaambiwa ufunge muziki au saa 8. Sile.
Unazungumziaje watu wanaposema kuwa Dokii anatoka na Mpoki? Mbona unacheka Dokii?
Kai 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 kai.
Je, ni kweli ama au ni nani?
Male.
Kwani hata nikitoka naye si mwanamume tu Mpoki, kwani Mpoki mwanamke? Hey, it's not bad, but let them talk shit about me. And let them talk about me. Najijua I'm so someone special, that's why. Unajua ukiwa una nyota, hauna kitu, hawezi kuzungumzia wewe. Kwa hiyo wache wazungumzie tu, ila ukweli utabaki kwa ukweli na uongo utabaki kwa uongo. Between me and Mpoki na Mungu wetu aliye juu ndo anajua mahusiano yangu mimi na Mpoki. Tulitoana wapi mpaka tuko pale. Hivyo.
Haya, nashukuru sana Dokii. Endelea kuwa na kazi njema.
Na wewe pia msalimie Masanja.
Asante. Asante sana mtazamaji wa Masanja TV. Huyo alikuwa ni Dokii, umemsikia yako mengi. Langu jina ni Angela Steven. Endelea kutazama Masanja TV, subscribe ulio mtu wa kwanza kupokea video zetu. Sure.
Masanja Television, we do gospel.